Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zangu katika msimu wa pili wa kipindi chetu cha B786. Kwanza kabisa na kuombeni kabla ya yote msisahau kusubscribe. Na kuombeni sana ndugu zangu msisahau kusubscribe. Yaani kabla hujafungua au kabla hujaangalia kipindi changu au kipindi chetu cha B786, basi nakuomba sana usubscribe kwanza, alafu tuendelee, kwa sababu kusubscribe itanipa nguvu kubwa sana mimi kufundisha vitu vikubwa katika ulimwengu wa tiba. Sawa. Sasa somo letu la leo litazungumzia jinsi ya kumtibia mtu anayeumwa pumu. Pumu kuna aina nyingi sana za kutibia, lakini leo nitakuelekezeni sampuli mbili tu ambazo zilikuwa wanatumia wazee katika kuponyesha mtu ambaye anaumwa pumu. Ya kwanza ni kwa kutumia simbi. Simbi, kwa yule ambaye hajui simbi ni hii hapa, hii ambayo inapatikana sana baharini. Hii ni simbi. Sasa hii simbi utaichukua. Baada ya kuchukua hii simbi utachukua na ndimu. Utachukua ndimu 14, yani maji utaikata ile ndimu, zile ndimu baada ya kumaliza kuzikata utaloweka na hizi simbi. Hizi simbi pia utachukua 14, utachukua 21, utaziloweka. Kwa hiyo utaloweka kuanzia mchana asubuhi mpaka kesho yake. Utakuta hizi simbi zimebadilika na zimeyayuka, zinakuwa maziwa. Ule mchanganyiko wa ile kubadilika kwake yale maziwa yake ndio wewe utatumia kunywa siku 7, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Ni hatari sana, na Allah kwa rehema zake utaona maajabu sana katika hii tiba kwa kutumia simbi na yule mgonjwa ambaye mwenye kuumwa pumu. Lakini tiba namba 2, kwa zamani nilikuwa naona wazee walikuwa wanatumia pembe zile za mbuzi. Wanachukua pembe za mbuzi zile wanaziunguza. Baada ya kuunguza zile pembe za mbuzi, wanachukua na asali mbichi ya nyuki. Baada ya kuchukua asali mbichi ya nyuki na zile pembe washazisaga vizuri. Baada ya kumaliza kuzisaga, huwa wanatumia kuloweka na asali. Kisha mgonjwa wa pumu huwa analamba asubuhi, mchana na usiku kwa muda tena wa siku 7 mpaka 14, kulingana na mgonjwa tatizo lake limeanza muda gani, kulingana na mgonjwa tatizo lake lina muda gani. Lakini pia nashauri, kuna pumu za sampuli nyingi sana, lakini kuna pumu za kichawi na kuna pumu nyingine ni mitihani ya Mungu anakupa mja wake. Kwa hiyo hii itaponyesha ya sampuli yoyote ile, uwe mfungwa kichawi, iwe Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, lakini pia tumuombe sana Mungu, hii dawa ina maajabu makubwa sana. Lakini pia baada ya yote kusema, hiki kipindi yoyote atakayebahatika kuangalia, basi ni kipindi ambacho hakina maneno mengi, ila ni kipindi chenye vitendo vikubwa, na wala sisi sio matapeli. Tunahitaji radhi za Mungu sana katika kufundisha, na tunakupeni hii kama sadaka. Baada ya kusema hayo, mimi nakupendeni sana na amani ya Allah iwe juu yenu.